Bulletin, we shall be packaging all that information for you. Now, today, a group of young advocates staged a demonstration accusing some of their senior colleagues of sexual harassment. The advocates claim they are being pressured to grant sexual favors in exchange for employment opportunities, promotions, and fair pay. They have also stated that they intend to tackle legal action and to take legal action rather and move to court to sue those involved.
Zangu hamjamboni.
Hatujambo.
Kwa majina naitwa Ruth Ambogo, wakili, na leo tuko hapa kuzungumzia swala la sexual harassment ambalo limetusumbua sana katika kazi yetu kama mawakili. Kile ambacho kinatusumbua ni kwamba mawakili ndio wanapaswa kuwa wakitetea haki za watu ambao wanafanyiwa sexual harassment, lakini sisi ndio victims. Kwa hivyo tunajiuliza kwamba LSK iko wapi? Sasa hivi tuko na LSK chair ambaye ni mwanamke, na wengi ambao wamelalamika kwamba wamefanyiwa sexual harassment ni wanawake. Wasichana wadogo ambao wanatafuta tu kuweza kupata mahali pa kazi, wanaambiwa kwamba lazima wapande kitanda ndiposa wapate kazi. Tunajiuliza kwamba kama sisi wenyewe ndio victims, wale victims wa ukweli kule nje watatetewa na kina nani? Tuko na shida nyingi sana katika profession yetu, lakini shida kuu ni kwamba wakati ambapo unaripoti, tuko na kitu kinaitwa sexual harassment policy, lakini mbona wale victims ambao wanaenda LSK kucomplain wanafanyiwa hata makazi yao inakuwa sasa ni ngumu kupata kazi mahali popote. Sisi kama mawakili tunasema kwamba sasa hivi tumeacha uoga, hatutaogopa mtu na tumechoka. Tumechoka kutumiwa, tumechoka kwamba profession ambayo inapaswa kuwa inatuprotect sisi kama mawakili wanajifanya kule nje na statements kubwa kubwa. Sasa hivi tumeona wamemwaga pesa, wanataka kuwa mapresident wa LSK. Kuna president